Ya Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa Mussa Chessa Online TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ulioko Tanzania, ninakukaribisha na niwakaribishe wote mnayotazama injili hii, mnayotazama shuhuda hizi kupitia channel yangu ya Mussa Chessa Online TV. Wewe ulioko Ulaya, Mungu akubariki sana sana sana. Ulioko Dubai, ulioko Oman, ulioko bara lote la Ulaya. Ninapokea simu nyingi sana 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 kutoka Ulaya, kutoka pande zote za dunia. Ninapokea simu nyingi sana kutoka hapa hapa Tanzania, na Watanzania walio wengi ambao sasa tayari Bwana anaendelea na anazidi kujitwalia utukufu kwa kuyafanya yale makubwa ambayo walikuwa hawawezi. Nikukaribishe wewe ulioko Kongo, Burundi, Rwanda na sehemu zozote zile ambapo unaisikia na kuifuatilia huduma yangu katika channel yangu ya Mussa Chessa Online TV. Nimekuwa nikizungumza na wewe mambo mengi sana, na hasa nimekuwa nikieleza ni vipi ambavyo watu wengi wameingizwa kwenye matukio na kwenye majanga kwa makusudi mazima, lakini wao watu wenyewe hao bila kufahamu, na wakiamini ya kwamba hapa tulipo na hapa tunapoelekea ndiko sehemu sahihi. Lakini leo acha nikwambie mpendwa, niko na wewe nikiendelea kuzungumza na wewe, nikiendelea kusema na wewe, nikiendelea kukuonesha jinsi gani ambavyo unaweza ukatoka, unaweza kufunguliwa, unaweza kuhama kutoka eneo ulilozikiwa, ulilofukiwa, kutoka katika mikataba uliowekewa na ukarudi kuwa mtu salama. Sasa kabla sijaendelea, naomba nisome maneno machache kabisa kutoka katika Biblia yetu iliyo takatifu kabisa. Na leo kama unaandika, andika. Neno langu la msingi linasema siri ya kutembea na Mungu. Siri ya kutembea na Mungu. Unapotembea na Mungu unakuwa chini ya Mungu mwenyewe, lakini pia uwepo wa Bwana unakufunika. Ndio maana nimesema somo langu la leo linasema siri ya kutembea na Bwana, lakini tunaongezea kwa kusema siri ya kutembea na uwepo wa Bwana. Hebu tusome maneno machache kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 12 hadi wa 14. Tuangalie maneno ya Bwana yanasema. Kama unafunua Biblia yako, unafungua Biblia yako, ninakusubiri kwa dakika chache ili tuweze kuyasoma maneno ya Mungu tukiwa kwa pamoja. Na imani utakuwa umefika. Mstari wa 12 anasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Mstari wa 13 anasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate Kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kwamba taifa hilo ndilo watu wako. Mstari wa 14 anasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mstari wa 15 inasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Funika macho yako nikuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya wasikilizaji hapa, asante kwa ajili ya watazamaji hawa, asante kwa ajili ya baba huyu, mama yule, kijana yule anayeendelea kufuatilia maneno ya Mungu ambayo Bwana umenipatia kwa ajili ya kusema na watoto wako. Jina lako libarikiwe. Asante kwa neema yako ambayo inaendelea kufurika katika maisha yao. Natamka baraka juu yao, natamka neema juu yao katika jina la Yesu Kristo, amen. Tumejifunza maneno ya Bwana. Ni mtumishi wa Mungu Musa, wakati akiwa na wana wa Israeli wakiwa utumwani, ulifika muda Mungu anahitaji watoto wake watoke katika utumwa, na hapo ndipo Mungu aliposema na Musa. Ukisoma mstari wa 12 maneno yanasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa. Kumbe Bwana alimwambia Musa, wachukue watu hawa. Ni maagizo yaliyotoka kwa Bwana, awachukue. Ni muda ulikuwa umefika wa wana wa Israeli kutoka katika vifungo vyao, kutoka katika mateso yao. Bwana aliyaona mateso yao, Bwana aliyaona machozi yao, Bwana aliyaona masikitiko yao. Kama leo Bwana anavyoyaona mateso yako, kama leo Bwana anavyoona kilio chako, kama leo Bwana anavyoona jinsi gani ambavyo umesumbuka na kulemewa na hayo matatizo yako, Bwana akayaona yale matatizo, akamwambia Musa, wachukue watu wangu uende nao. Musa akajiuliza, nitawachukuaje? Nitaendaje? Kwa akili za kibinadamu Musa alishindwa. Alijiuliza maswali mengi, alijiuliza itakuwaje. Musa akageuka. Ukiendelea kusoma utapata kujua kulikuwa na majibishano hapo kati ya Mungu na Musa, lakini neno moja, Bwana baada ya kuona ya kwamba maneno ambayo Musa anamuuliza ni maneno yaliyo sahihi, Bwana alitamka. Sikiliza, ukisoma mstari huu, mstari wa 13, mstari wa 13 unasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua. Sikiliza mstari wa 14. Baada ya kuwa sasa Mungu amesikiliza zile hoja za msingi, Mungu amesikiliza yale majibishano, nitakueleza jinsi gani unaweza kufanya majibishano, unaweza kufanya mahojiano na Mungu, ukapeleka hoja zako kwa Bwana, ukapeleka tatizo lako kwa Bwana, naye Bwana akalishughulikia, Bwana akakutetea. Yako maombi mengi sana watu wanaomba, yako maombi mengi sana watu wanahitaji. Watu wanahitaji shida nyingi sana kwa Bwana, wanahitaji kupumzishwa mizigo yao kwa Bwana. Lakini je, umepata kujua kuna namna ya kuweza kumwambia Bwana katika hizo shida zako? Umefuata misingi iliyo sahihi kwa ajili kumweleza Bwana hizo shida zako? Bwana baada ya kusikiliza zile shida, yale maelezo na yale maneno ambayo Musa alikuwa akieleza.
Sababu za kutaka kuondoka pale, sababu za kutaka kutoka kwenye matatizo yale. Zipo sababu ambazo zinaweza kukufanya kutoka katika shida ulionayo. Zipo sababu ambazo unaweza kumwambia Bwana ambazo zitakufanya kukutoa katika vifungo ulivyonayo. Musa akauliza, umesema niwachukue watu hawa niondoke nao, je, itakuwaje? Kwa akili za kibinadamu itakuwaje mbele ya safari? Nitakuwaje? Nitawafikishaje? Nitawafikishaje? Baada ya Mungu kutazama yale maelezo ya Musa, baada ya kutazama zile hoja ambazo Musa alikuwa akizipeleka kwa Bwana, Bwana akasema na kujidhihirisha na kumwaminisha Musa ya kwamba sikiliza, naupenda sana mstari wa 14, akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe. Uso wa Bwana ukaenda pamoja na Musa. Sikiliza, akasema mstari wa 14, akasema ni Bwana anasema, baada ya kusikiliza Musa yale maneno aliyokuwa akiyazungumza, Bwana akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Unapotembea na Bwana lazima upate raha. Huwezi kupata raha ikiwa una mateso. Amini, huwezi kutembea na Bwana ukaendelea kuwa katika shida hiyo hiyo ulionayo. Huwezi kuteseka ukiwa unatembea na Bwana, isipokuwa utaendelea kuwa ni mtu mwenye raha. Sikiliza, inawezekana maisha ulionayo, tabu na changamoto unazozipitia ni sababu kubwa sana inayokufanya kujitenga pamoja na Bwana. Inafikia wakati useme na Bwana, inafikia wakati uzungumze na Bwana ya kwamba Bwana, tazama haya, tazama hili, tazama yale, inawezekana nimekukosea. Na yeye Bwana ni mwaminifu, atasikiliza yale mateso yako, atasikiliza zile hoja zako, na Bwana ataanza na wewe. Wako watu ambao mpo kwenye vifungo, wako watu mpo kwenye hayo mateso, mmefanyiwa, mmetengenezewa hayo mateso, mmeingizwa kwenye mateso bila ninyi wenyewe kuyafahamu. Kumbuka wana wa Israeli waliteseka kwa muda wa miaka mingi sana, waliumiza kwa muda wa miaka mingi sana, lakini muda na wakati ulipofika, haikujalisha viliwepo vizingiti vya namna gani, haikujalisha vilitokea mapinzani ya namna gani, lakini kwa kuwa ulikuwa ni wakati wa Bwana, Bwana akaamrisha kwa kupitia mtumishi wake Musa ya kwamba sasa wachukue watu wangu na uende nao. Kwa maana nyingine, watoe watu wangu katika mateso haya, maana muda wa kukombolewa umefika. Maana nyingine, unaweza ukaona kwamba Mungu alisema, nimewaona wakiteseka kwa muda mrefu, nimeona wakilia kwa muda mrefu, lakini sasa muda wa kuwatoa katika taabu hizo ndio huu. Musa akatii. Na leo nasema na wewe, leo naongea na wewe,